Simulizi hii inaitwa JIMAMA. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambu, Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga. Na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, na sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Kokote uliko swahiba, ambatana nami sasa kuweza kuianza rasmi simulizi yetu. Kila kilichopandwa ni lazima kitaota, hata kile kilichopandwa jalalani hakika kitaota. Na hakuna haramu hapa, maana siku zote kitanda sio filauni. Aliyezaliwa katika familia duni, familia ya kimasikini, lakini huyo mtu hatoishia hapo, bali hapo ni pahala tu alipotoka. Maana kabla hajatoka nje alikuwapo ndani, ni ndani alikuwapo, alikuwapo chumbani, tena ni kwenye mfuko wa tumbo la mama yake. Kama aliweza kutoka tumboni kwa mama yake, kama aliweza kutoka tumboni kwa mama yake, basi hatoishia hapo. Kuna sehemu ni lazima atakwenda. Yaani hata kama hapo alipo anapapenda sana, lakini wakati ukifika ataondoka. Maana hapo alipo yupo kwa sababu alizaliwa, lakini hapo sio hatima yake. Ni lazima tu ataondoka, siku moja ataondoka. Simulizi hii inaitwa JIMAMA, ikiwa leo ni sehemu ya tano ya simulizi, ambayo sehemu hii ya tano ndiyo sehemu ya mwisho kabisa. Ile sehemu ya nne tuliishia wakati ambao Jeremia naye ameshapona na amesharuhusiwa kutoka hospitalini na amerudi nyumbani kuungana na mpenzi wake Manka. Sasa leo tunaendelea kuanzia pale tulipoishia. Manka anajisemea ndani ya nafsi yake, nampenda sana huyu mwanaume. Hakika huyu mwanaume ndiye atakayekuwa mwanaume wangu wa mwisho. Nitaumalizia uzee wangu kwake. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa hii familia. Wote walikuwa ni wenye furaha sawa, lakini Manka pamoja na mpenzi wake Jeremia, wao ndio walioonyesha kuwa ni watu wenye furaha zaidi ya wote. Siku ya leo ni siku bora sana kwao. Na siku zilivyozidi kusonga mbele, ndipo hata Jeremia alizidi kumpenda sana Manka. Maana Manka alijitolea kwa moyo wake wote kumpenda Jeremia, kumjali pamoja na kumheshimu kama mume. Leo Jeremia yuko Coco Beach akiwa pamoja na mpenzi wake Manka. Ninavyosema Coco Beach namaanisha ufukweni mwa bahari ya Hindi iliyoko jijini Dar es Salaam. Wako wanacheza michezo mbali mbali ikiwemo kukimbizana na kumwagiana maji ya bahari. Hakika Manka ni ukweli kabisa, yeye ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 54.
Lakini akiwa kwenye penzi la kijana mwenye umri wa miaka 18, yani Manka anajiona ni kama naye ana umri wa miaka 18. Baada ya starehe za asubuhi, mchana mpaka jioni, sasa wakati huu ni wakati wa usiku. Jeremia pamoja na mpenzi wake Manka wako kitandani. Manka yeye amepitiwa na usingizi, lakini Jeremia bado hajalala. Manka yeye amepitiwa na usingizi, lakini Jeremia bado yuko macho kabisa. Jeremia ameinuka na kukaa kitandani. Jeremia uso kwa uso anamtazama Manka mpenzi wake. Jeremia uso kwa uso anamtazama kipenzi chake akiwa amelala kitandani. Baada ya starehe za asubuhi, mchana mpaka jioni, wakati huu sasa ni wakati wa usiku. Jeremia pamoja na mpenzi wake Manka wako kitandani. Manka yeye amepitiwa na usingizi, lakini yeye Jeremia yuko macho kabisa. Jeremia ameinuka na kukaa kitandani. Jeremia anamtazama uso mpenzi wake Manka. Jeremia anasema kwa sauti ndogo ndogo, "Ah, hakika ni kweli kabisa. Yaani wewe Manka umenizidi miaka 36. Ni kweli, lakini japokuwa wewe una umri wa miaka 54, lakini kwako sing'atuki Manka. Sikuachi Manka, yaani sikuachi Manka, na sio tu eti kwa sababu ya utajiri wako, bali hata uzuri wako Manka. Manka wewe ni mzuri sana. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umlinde Manka wangu huyu mtoto wa Kichaga jamani, maana kwake mimi nimekufa nimeoza. Penda sana huyu mama jamani mimi. Yaani mpaka najichekea mwenyewe. Yaani najiuliza, yani mimi ni katoto kadogo kweli, lakini eti nakula vyombo vya wakubwa.
Ah.
Jeremia wakati ambao anaongeongea, Jeremia alikumbuka mpaka ile siku ya kwanza kabla Jeremia hajashiriki tendo la ndoa na Manka. Ile siku Manka alitoa vipimo vya kujipimia VVU, yani virusi vya ukimwi, ambapo ni upungufu wa kinga mwilini. Manka alijipima ukimwi na kujikuta akiwa hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Naye Jeremia alijipima, wote wakawa wako salama, hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kinga zao za mwili zilikuwa ziko salama. Siku hiyo Manka alimwambia Jeremia kuwa,
Nakupenda sana Jeremia, ndo maana hata sijataka kushiriki tendo la ndoa na wewe bila kupima afya kwanza. Sasa kwa kuwa tumejiridhisha kuwa sote tuko salama, basi kipenzi changu, tuwe huru sasa, tuwe huru mpenzi. Njoo kitandani mpenzi wangu Jeremia. Na kwa kuwa leo ndio siku yako ya kwanza kukutana na mwanamke, basi njoo nikufungulie dunia yenye raza na utamu wa kipekee wa mapenzi.
Basi bwana, hayo yote alikuwa akiyakumbuka Jeremia aliyokwisha kuyapitia kitambo na Manka. Basi bwana, baada ya kumbukumbu hizo, basi Jeremia naye alirudi kulala kitandani na kujifunika shuka kwa pamoja na mpenzi wake Manka. Kisha Jeremia Alimkumbatia mpenzi wake, maana baridi baridi la nini sasa, na wakati joto yuko nalo karibu. Na baada ya mwezi mmoja maandalizi ya harusi yalianza, na kwa kuwa watoto wa Manka walikuwa bado hawajasafiri, hawajakwenda makwao, basi familia nzima ilishiriki maandalizi ya harusi na mama yao pia, maana hiyo ni harusi ya mama yao. Maana watoto hawakutaka kumletea wala kumuudhi mama yao tena. Harusi yao ilitangazwa wiki mbili tu, na hatimaye leo ni siku ya ndoa. Ndugu, jamaa na marafiki wote wako kanisani, katika kanisa takatifu kwa ajili ya kushuhudia ndoa ili watu waweze kuoana na waweze kuwa mke na mume. Ndoa hii ambayo kijana mwenye umri wa miaka 18 anamuoa mwanamke mwenye umri wa miaka 54. Hakika jinsi ilivyo na kama jinsi ilivyo siku zote, watu hawaishi kusema ya kwao. Wakati wa kanisani wapo waliosema ya kwamba inawezekanaje kijana mwenye umri wa miaka 18 amuoe mwanamke mwenye umri wa miaka 54? Yaani itakuwa tu kijana amefuata mali kwa huyu mama.
Yani vijana wa siku hizi wanapenda kamseleleko, yani kamseleleko, kamseleleko. Aisee, huyu kijana kapata kamseleleko. Yani sidhani kama wanaume malio wataisha jamani, jamani. Yani sidhani kama wanaume malio wataisha hapa duniani. Yani huyu jamaa, huyu kijana ameamua kumuoa huyu mwanamke kwa sababu tu ya kulelewa jamani. Aisee, vijana sema hawapendi kufanya kazi, bali wanapenda kulelewa na majimama.
Pia wengine walisema kuwa yani hili lijimama hata halina aibu, eti limekwenda kuolewa na katoto kadogo. Yani huyu kijana si ni kama mjukuu wake kabisa. Swahiba. Wengine walisema ya kwamba aisee, lakini amejipatia huyu jamaa, aisee, bahati jamani, amekuwa tajiri kabisa. Yani huyu amelala maskini, ameamka tajiri. Aisee, usipoyaona ya Musa utayaona ya Firauni kwa kweli. Katoto lakini ni kadogo aka, kanamiliki mzigo huu. We jameni we, mpaka waha walikuwepo ndani ya kanisa hilo. Hii jamani wewe, inawezekanaje huyu mtoto aweze kumuoa bibi? Inawezekanaje jamani? Hi mugawo jamani, riri dunia hili. Hakika waliongea mengi, kila mtu alisema la kwake, lakini mchungaji aliyekuwa akifungisha ndoa yeye alisema, nisikilizeni vizuri niwaambie wageni waalikwa wote ambao mmekuja katika harusi hii. Naombeni kanisa mniazime masikio yenu na mnisikilize haya machache kabla ya ndoa. Iko hivi: mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini mke wake, wala hatokosa kupata mapato. Mke mwema humtendea mema mume wake siku zote za maisha yake, wala sio mabaya. Mke mwema umuheshimu mume wake na anahakikisha anamtendea mambo mema mume wake siku zote za maisha yake. Mke mwema ni wa kuaminika na msaidizi wa mume wake. Lakini pia tena sifa za mume mwema ni sifa za mume mwema. Huyu ni mume mwema sasa. Mume mwema anampenda mke wake zaidi ya kitu chochote kile, iwe wazazi, kazi, biashara, watoto na kadhalika. Mume mwema siku zote Huthamini nafasi ya mke katika maisha na mara zote mke wake ni namba moja kabisa. Inawezekana kuwa mke ndiye anayepaswa kumheshimu mume, lakini Biblia inawataka pia wanaume wawaheshimu wake zao na kuishi nao kwa akili kweli. Haipaswi mume kufanya maamuzi yeyote yanayohusu familia bila kumshirikisha mke wake. Mke ni sehemu ya mume, hivyo ni lazima mume ampe heshima yake na thamani yake mke wake. Lazima amthamini na aweze kuthamini mawazo ya mke wake pamoja na mchango wake pia. Hata kama mke hafanyi kazi ya kuingiza kipato, lakini anapaswa awe pamoja naye. Wanandoa ambao mnakwenda kufunga ndoa leo, kumbukeni kuwa mke anabeba jina la mume, mke anabeba jina la mume wake na ni sehemu ya mume wake pia. Inahuzunisha sana kuona wanaume wengine wanawadharau wake zao mbele ya ndugu zao au marafiki. Haipasi kabisa kumgombeza au kumsema vibaya mke wako mbele za watu, iwe ni ndugu, watoto au wengine. Mchungaji aliendelea kwa kusema, hawa wawili wanakwenda kuwa mwili mmoja, kati ya Jeremia pamoja na Manka. Najua wengi wenu ambao hamjaisoma au hamjayasoma maneno ya Mungu, mnaweza mkawa mnajiuliza maswali ya kwamba inawezekanaje kijana mdogo amuoe mwanamke aliyomzidi umri. Sasa nisikilizeni niwaambie, siku zote hakuna mwanamke mkubwa mbele ya mwanaume. Narudia, nisikilizeni kwa makini. Siku zote hakuna mwanamke mkubwa mbele ya mwanaume aliyebarehe. Siku zote mwanamke ni mdogo kwa mwanaume aliyebarehe. Hivyo hii ndiyo sababu nimewaambia, na mnielewe kwa makini kweli kweli. Hivyo nawaambieni kuwa hii ndoa itakayofungwa leo ni ndoa ambayo ni harari kabisa, wala hakuna shaka. Swahiba, hakika mchungaji alitoa neno lenye funzo kubwa sana. Hakika kanisa lilimuelewa sana mchungaji. Hata mama yake na Jeremia naye alifarijika sana, maana alikuwa akihudhunika sana kuona mtoto wake ameweza kumuoa mwanamke aliyemzidi kabisa umri, maana hata mama mkwe na yeye ni mdogo, alafu mke ni mkubwa. Hapo sasa ndoa takatifu ilifungwa. Na baada ya ndoa basi Mustafa ambaye ni mtoto wa Manka alirudi nchini Marekani ili kuendelea na majukumu yake. Hata naye Po alirudi nchini Kenya ila isipokuwa Queen yeye alibaki kuishi nyumbani huku akiendelea kufanya kazi aliyoisomea, kazi ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na baada ya miezi 6 Manka alijifungua watoto wawili wa kike walio mapacha. Hakika watoto hao walifanana sana na mama yao Manka, japokuwa na kwa baba yao walichukua, lakini walifanana sana na Manka zaidi na zaidi. Watoto wazuri, warembo wa kike wa kupendeza. Mpaka kufikia hapo simulizi yetu imefika mwisho. Haya, ungekuwa wewe ndio Jeremia, ungeweza kukubali kumuoa Manka au ungekataa?
Na ningekataa kabisa.
Asante sana ukiwa huko, napokea maoni sasa. Halo Swaiba.
Halo.
Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Naitwa Sada kutoka Mayombo.
Sada ukiwa Mayombo, umeisikiliza vizuri simulizi?
Nimesimuliza vizuri sana mjomba, kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Sasa kwa mfano wewe ndio ungekuwa Manka, Ungeliweza kumpenda kijana mdogo?
Uhakika ningeweza tu.
Wacha wewe, hebu sema mapenzi hayana mwenyewe.
Mapenzi hayana mwenyewe.
Halo Swaiba.
Jomba la Tanzania.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Naitwa Salmu S. Kuwa kutoka Ibeka.
Haya, ungekuwa wewe ndio Jeremia ungempenda mama mtu mzima?
Ningempenda kwa sababu ya maokoto yake.
Ana maokoto eti?
Ndiyo.
Basi sema zingatia maokoto. Watoto wa mjini tunazingatia maokoto. Halo Swaiba.
Halo.
Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Naongea na Shabani hapa.
Shabani nani? Ah, Shabani umetoka hewani. Halo Swaiba mwingine hapo.
Halo.
Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Naitwa mwenyekiti wa kambi salama.
Kapemba Rai, ungekuwa wewe ndo Manka ungeweza kuolewa na katoto kadogo?
Yaani nafurahia kweli, yaani mpaka napiga vigelegele bibi harusi mwenyewe.
Basi tuimbe mapenzi hayana mwenyewe.
Mapenzi hayana mwenyewe, hata mkubwa na madogo.
Acha ncheke mie, mvunje mbavu mtoto wa mwanamke mwenzenu. Halo Swaiba.
Swaiba.
Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Naitwa pande za
Naona mtandao wako unakata kidogo, kako ni mtandao wako upige tena. Halo Swaiba.
Halo jomba, jomba la Tanzania.
Yeah, the African King.
Na kuona kwenye line jomba.
Ndiyo, na mimi nakusikia kwenye FM.
Sawa sawa jomba.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Hamisi Majaliwa Mangasini, napatikana pande za Kidato huku.
E bana, ungekuwa wewe ndo kwanza una miaka mingapi?
Nina miaka 16.
Basi hili swali likuhusu wewe. Halo Swaiba.
Kamo.
Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Samueli napatikana Tutuo shuleni Kusini.
Nani?
Mama Samueli, Mama Samueli.
Mama Samueli, ungekuwa wewe sasa ndo Manka ungeweza kumpenda mtoto mdogo?
Ningempenda ndio.
Basi sema kerere moja kwa diji mama lake.
Wewe moja kwa liji mama wake.
Oyo. Halo Swaiba.
Unaongea na Samson kutoka maeneo ya huku Tabora Sikonge Manzese.
Kweli huko ni Manzese huko. Niambie jamaa.
Stori yako mwanangu inafurahisha.
Alafu mimi sio mwanao, mbona unakuwa una adabu mwanangu? Wewe mwanangu wewe. Mimi ni Jomba Jomba la wa Tanzania. Ukisikia Jomba Jomba la wa Tanzania ndio mimi. Halo Swaiba. Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Naitwa Aziza kutoka Kigo.
Aziza, ukiwa Igigwa, ungekuwa wewe sasa ndo Manka ungeweza kuolewa na mtoto mdogo?
Ningeola naye ndio nishampenda.
Basi mapenzi hayana mwenyewe.
Naweza penda kijana au mzee.
Shika moyo wangu baby.
Unapokwenda ndio nawe utapoa.
Wee, piga vigelegele.
Wewe.
Haya Aziza bwana, umenkosha, umenkosha. Halo Swaiba mwingine hapa.
Naam, habari jomba la Tanzania.
Salama, unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Bwana, naitwa mwanaharakati wa kujitegemea Omari Kasim kutoka Ibumba Vumilia.
Haya sasa Omari Kasim, ungekuwa wewe ndio sasa nani huyu? Jeremia, ungeweza kumuoa mama mtu mzima?
Na kiukweli naoa kabisa mbele ya hela.
Bwana, zingatia maokoto.
Yaani zingatia, yaani hapo hata sio 53 tu, hata ingekuwa na 80, ila kikubwa tu maokoto ya kutosha yapo.
Sema hivi, wanaume tunazingatia maokoto.
Wanaume tunazingatia maokoto.
Hatuchukui moyo wa mwanamke, tunachukua maokoto tu, moyo anabaki nao.
Tunachukua maokoto, moyo abaki nao hata kama angekuwa na 80.
Hata kama na miaka 80 uongo.
Kwa kweli kaka.
Mimi sio kaka, sasa ndio mnanikosha. Mimi ni jomba la Tanzania. Halo Swaiba mwingine hapo.
Halo jomba la Tanzania.
Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Bwana, naongea na Baba Lecho nikiwa pande za Isuna.
Wewe ndio ungekuwa sasa Manka, ungeweza kumuoa mama mtu mzima?
Bwana, kwanza nimpe pongezi huyu Jeremia kwa sababu kwenye maisha sio kilicho na bahati ni pesa tu, hata mapenzi nayo yana bahati.
Nimekuuliza kwamba ungekuwa wewe ndio Jeremia ungeweza kuoa Ndo swali hilo.
Kwa sababu na pesa ni bahati katika maisha, naye amepata mwanamke mwenye pesa.
Okay, halo Swaiba mwingine hapo.
Halo, habari za hapo mjengoni?
Salama, unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Hapo unaongea na Fares Dani, niko Nguruma shuleni hapo.
Haya, ukiwa Nguruma huko ndo katokea sasa JIMAMA hapo ana hela, unamuona mwacha.
Aisee, kwa kweli namuoa kwa moyo mmoja kabisa.
Vijana wavivu nyie kufanya kazi, hamtafuti hela zenu nyie.
Yaani hapo itakuwa mkono wa Mungu nimeonyeshewa.
Eh bana, sema kamseleleko.
Kamsereko.
Halo Saiba.
Rajoba Rajoba.
Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Hii sauti ya Mgashi Mpiliga, napiga simu natokea maeneo ya Kagari.
Haya, fumba na kufumbua JIMAMA hela hapo lina hela unaliona unaliacha.
Kama mimi nalioa mzee.
Okay. Halo Saiba.
Halo.
Eh bana, unaitwa nani wewe? Sauti nzuri.
Naitwa Mariam Live.
Mariam Rai, mbona sauti yako nzuri jamani?
Ndio maana anafanana na dada yake mwenyekiti kambi salama au Kapemba Live.
Sasa ungekuwa wewe sasa ndo nanili, ungekuwa wewe ndo sasa manka, ungeolewa na mtoto mdogo.
Mapenzi hachagui mkubwa wala mdogo.
Mapenzi hayana mwenyesho steti.
Ya dada yake kaka yangu hata miaka 100 na wale binti wa miaka 10.
Eh bana, mimi sio kaka yako, sema jomba jomba lao wa Tanzania.
Ndio maana yake mjomba wa Tanzania.